Naam, kuelekea katika mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya Club Africain kutoka Tunisia ambao unatarajiwa kuchezwa kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Kocha mkuu wa Young Africans Nasreddine Nabi ameweza kuzungumza na waandishi wa habari na huku akisisitiza kuwa anaiona nafasi ya Yanga kwenda kufuzu kutokana na vile ambavyo ameandaa kikosi chake. Kubwa ameweza kuweka wazi na kutoshindwa kuweka wazi ni nani na nani ambao wataukosa mchezo huo, huku akiamini kwamba wapinzani wake wanafuatilia na huenda wakatumia nafasi hiyo. Huyu hapa Nasreddine Nabi ambaye amezungumza hii leo jijini Dar es Salaam katika makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF yaliyopo maeneo ya Karume kuelekea katika mchezo huo.
Ok, asante sana. La préparation de match, elle était basée surtout sur la récupération et sur l'analyse de l'adversaire uniquement. Parce que quand on joue 2, 3 jours avant un match de la CAF, nous n'avons pas de solution que d'aider les
Maandalizi ya mechi ya kesho tumejiandaa hasa, muda ni mchache. Ndani ya siku, baada ya siku 3 tulikuwa na mechi. So ambacho tuliweza kukiandaa hapo kwanza ni kufuatilia sana mpinzani wetu ambayo tunacheza naye, kuangalia namna gani anavyocheza na pia kuwapatia wachezaji muda wa kupumzika, sababu hatukuwa na muda wa kujiandaa sana. Mechi ilifuatana. Kwa mfano kama mechi ya Juma ambayo tuliocheza Mwanza, tuliomba shirikisho TFF kama wanaweza kaisogeza mechi mbele ili tujiandae vizuri, lakini hatujajibiwa kama tulivyokuwa tunatarajia. Hata kama wengine watasema hiyo sio sababu, lakini karibia sehemu zote Afrika pale mnapokuwa mnaandaa mechi kubwa ya kimataifa kama na hiyo, huwa shirikisho nasaidia timu kupata muda wa kupumzika ili wajiandae vizuri. Lakini sisi kwa upande wetu haikuwa hivyo, ijapokuwa sisi tunawakilisha Tanzania, na ndio maana hata mechi ya Jumapili, mechi ambayo tumecheza Mwanza, tumepata majeruhi wachezaji wawili ambao hawatakuwepo. Yote pia inachangia hiyo sababu ya kutosikiliza tulivyokuwa tunaomba mechi isogezwe mbele kutokana na ratiba ambayo sisi tunayo ya mechi ya kimataifa. So mechi kama na hizo lazima tujiandae sasa kwa kutokana na muda ambao tuliopewa. Bila hivyo hakuna lingine ambalo tunaweza tukaifanya zaidi ya kujiandaa na muda huu ambao tuliokuwa nao. Mechi zinapangana na tukimaliza hii tunacheza hii, tukimaliza hii tunacheza hii, na pia mechi ya Afrika hiyo imekuja. So tumejiandaa kwa design hiyo, lakini tutajitahidi kadri ya uwezo kupata matokeo. Kwanza wako concentrate kuhusu mechi ya kesho, wana ile hali kabisa ya kutaka kufanya vizuri, wana tuseme hiyo shauku wanayo kabisa ili twende mbele zaidi, kama zawadi ambao wanaweza wakaofa mashabiki ni kwenda stage inayofuatia. Watajitahidi kadri ya uwezo wao, watajituma kadri ya uwezo wao, mradi tupate matokeo mazuri ya kutupeleka mbeleni. Ni mechi ambayo ina nje na ndani, so tutaangalia jinsi ya kufanya mradi tupate matokeo mazuri ili tuende kwenye group inayofuata. Huenda Tanzania watu hawajui hiyo Club Africain vizuri. Ni club ambayo kwa Tunisia iko kama experience ya Tunisia. Ni timu kongwe ambayo ina zaidi ya kama miaka 100. Wamewahi kubeba Champions League kwenye 91 ule mfumo wa zamani. Pia wana makombe mengine ambao wamewahi kubeba. So sio timu ndogo, ni timu kubwa yenye historia tunayafahamu, lakini sisi pia kama nilivyoambiwa na wachezaji wangu, wako tayari kupambana mpaka dakika ya mwisho ili tufanye vizuri, na twende hatua inayofuatia. Hicho ndo kitu ambacho wao wanaweza wakaofa wa mashabiki kwa mapenzi ambayo wamewaonesha.
Not go to line and cross. No, Aziz, if he play right, it's not for that. It's not his play right for enter inside with left foot. For this is my animation. No, and you know, Aziz is not winger. It's not simple like that football. Aziz is not winger. This is, why I want Aziz is not winger, but I want Faisal 10 play 10. Hey, Nini? I want Faisal 10. Aziz is no winger. Aziz play center defender, pushing. So, but Alhamdulillah, I don't understand Swahili. Because if you understand Swahili, I'm matatizo. So, I think you understand, eh?
Kutokana unajua kubadilisha mfumo inabidi kuadapt na wachezaji ambao unao. Mfumo unaendana na wachezaji ambao unao. Kwa mfano kama unaweza kucheza 4-4-2, sawa? 4-4-2. Katika hizo 4-4-2, sawa? Ina maana pale kuna baadhi ya wachezaji ambao hawatakuwepo. Kwa mfano kama hivi unapocheza na mastreka wawili, ina maana mawingo na waua. Wale mawingo wanakuwa hawatakuwepo. Labda utamchukua Aziz unampeleka ili acheze kwenye huo mfumo, unamrudisha kati. Unaelewa? Unamrudisha kati. Ama ukiangalia Faisal inabidi acheze 10, Azizi pia inabidi acheze. Sasa muda mwingine unakuta ule mfumo wa kubadilisha kucheza labda na mastreka wawili, midfield wanne na mabeki wanne, inategemea na wachezaji wako jinsi unavyowaona kama wanaweza kaendana na ule mfumo. Lakini mfumo wa striker mmoja ulitusaidia pia tukapata matokeo mazuri. Na ndio maana unakuta muda mwingine wanataka kusema okay, unamweka Azizi akae pembeni. Sio kama unamweka awe winga. Anacheza nusu winga, lakini sio winga.
All space.
Anacheza nusu space ili awe anaingia katikati. Lakini watu watakwambia anamwekaje Azizi ambaye sio winga acheze winga? Sasa football haiko hivyo. Football inategemea, inaendana, mfumo wa football inaendana na jinsi wewe una wachezaji wako, jinsi unavyowajua huu mfumo unaweza kaendana nao, huu mfumo unaweza kutupatia matokeo au mfumo hauwezi ukatupatia matokeo. Ndio kitu kama na hicho.